Unajua najiona bahati sana kuwa
Kufanyaje?
Karibuni.
nawe. Asante. So huyu hapa ni mpenzi wangu, huyu ndo wangu mkaliaini mahabuba.
Au sio? Karibuni sana hapa.
Ehe. So tulikuwa tunataka chumba, tunataka kupumzika kidogo.
Karibuni hapa. Ah, vyumba.
Shingapi?
Eh.
Vyumba twendeni kwanza mkaone alafu ndo taangalia mbele.
Eh. Mna vyumba vizuri.
Ah, vizuri, twende mkaone kwanza.
Vile. Haya. Vina vyumba vizuri.
Karibuni. Hiki kinaitwa dubu.
Okay.
Unaweza ukatest hata kitanda kidogo.
Kitanda cha chuma kabisa.
Sio hataki.
Oh. Ah, hiki kizuri ya, kuna hadi bomba mvua. Hiki naona ni kizuri sana.
Mhm.
Yeah. Hiki ndo shilingi ngapi?
Hiki hapa hiki 50,000.
50,000.
Mm.
Okay.
Mhm.
Sawa, unacho kingine kikubwa kubwa zaidi ya hiki?
Ah, kipo, twendeni nionyeshe.
Tunataka kikubwa kubwa zaidi sababu kuna vitu tunataka kufanya.
Twendeni nionyeshe kipo. Ah, kingine hiki hapa. Karibuni pia mkiangalia na hiki hapa.
Baby, si ndo hiki huko.
Hiki kizuri.
Umeona hata kochi lake lilivyo kubwa.
Hapa nataka kufanyia.
Hebu kaa kwanza.
Karibuni.
Subiria.
Naona event nzima tutaifanyia huko. Ah, kitanda yani hapa panafaa kabisa.
Lakini hapa pia panafaa.
Karibuni. Sasa kama mmependa sasa nikachukue kitabu basi mje mlipie.
Okay.
Shilingi ngapi kwani hiki?
Au tatu.
Hiki hapa 35,000 pia.
Ah, 35.
Na chenyewe kina AC kama vingine.
Aha. Ya hiki mimi nimeona kizuri.
Kizuri sana.
Eh.
Kama hiki mmekipenda, ni vizuri mkalipie kwanza, alafu nikaenda kuandika, nyewe mkaendelea na shughuli yenu, sema sijui tamasha sijui nini, maana muda unaendelea na wateja wengine nikawahudumia.
Sawa basi lipia.
Lipia.
Eh?
Lipia.
Kwani nalipia mimi?
Sasa nalipia nani?
Vipi bro, safi?
Ah, sasa au niwapishe kidogo mjadiliane.
Kwa sababu mimi nilijua wewe.
Hapana, usitupishe, usitupishe.
Hapana, usitupishe tutagombana.
Analipia huyu.
Analipia. Mimi unajua mimi muda wote nikajua wewe ndio unayelipia.
Hakika.
Sasa mimi mbona sina hela? Mimi nilijua unalipia wewe.
Kwani mimi nilipia?
Sasa kwa nini mimi nilipie? Nimekosa nini jamani?
Mimi nilijua ni mbaba, unaweza kulipia hela kama hii.
Yesu wangu we. Mimi mwenzio basi nilijua wewe ni mshangazi. Mimi sina hela, yani hata nauli tu yenyewe ujue nimebangaiza tu. Mungu wangu. Kumbe wewe ni slay queen.
Kumbe naye ni kibenteni.
Mimi najua leo nimeokota mama. Ndugu yangu, nikwambie kitu boss. Hakuna hata mama amelala peke yake huko.
Ah, ndugu zangu. Kwa hiyo hapa hamna hela nyingi.
Yaani leo mahesabu yameenda tofauti kaka.
Kwa hiyo kunizungusha vyumba vyote vile.
Biashara ishaingia losi.
Basi haina shida. Ngoja tu twende kwenye nyama. Kama kwa haya mambo.
Biashara tushinda.
Ni kama kwa leo ni hapo pembeni kuna kuaga na kalavati la hapo linaweza likatufaa.
Asante kaka. Unashika hapo unashinda kulipa na wenyewe mtoka.
Hi guys, so tupo hapa Sweet Dream Lodge maeneo ya Buguruni Mtawafalu. Wana vyumba vizuri sana kwa ajili ya kulala, ni self container, contains free wifi, lakini pia kuna AC, kuna feni, kuna mabafu mazuri unaweza ukaoga. Haya basi tutawasiliana mpenzi. Kuna mabafu mazuri unaweza ukaoga na vyumba vyote ni bei nafuu sana. Chumba cha kwanza bei gani?
Chumba cha kwanza ni shilingi 25,000.
Ya, kizuri kabisa.
Lakini kizuri kabisa. Lakini chumba cha pili shilingi 35,000. Lakini bila kusahau pia kama mna kikundi movie, watu wanataka kuweka kambi, vile vile kama kuna wasanii ambao wanataka location kwa ajili ya kuigizia, mimi nawakaribisha.
Yeah.
Natoa ofa kwa content creators wote kuja hapa kufanya content zao.
Yeah. Elewa neno offer. Yeah.
Lakini pia hapa kama unataka kusafiri kwa ndege, kusafiri kwa basi, SGR, tunakufanyia utaratibu wa tiketi yako mpaka hapa kwenye chumba chako.
Yeah.
Karibuni sana.
Asanteni sana na tunawakaribisha Sweet Dream Lodge.
Karibuni.